Leo
Jomoko onge wuon dala. Wengine ma ng'ato otiyo higni 8 kapok odhi, higni 8 kapok odhi dala.
asante sana Mr.
Wadhi jomoko onge wuon dala.
Speaker kwa kunipea fursa ya kuongea leo. Nimesikia mjamaa amesema Raila waende na Ruto, lakini sawa. Okay, mada ya kwanza Mr. Speaker. Nimefurahia sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Ameunganisha Wakenya, ameunganisha Wakenya, ameunganisha kila kabila. Maanake watu walikuwa wanafikiria Ruto ni mbaya. Na hata mwingine naona angekongeta hapa anasema Ruto amekula pesa. Yeye alikuwa Ruto akisaini hiyo pesa. Alikuwa wapi hiyo wakati? Nimeshukuru sana ile mambo Ruto amefanya, ameunganisha Wakenya ili tukue umoja na upendo na amani. Gachagua hata kama ameenda, Gachagua pia usiende, utapewa squad na William Samoei Ruto. Bado kuna squad kwa serikali. Gachagua utapewa squad kwa serikali. Usiende kama umekasirika. Kazi ni mingi kwa serikali. Utapewa squad. Na bado baada ya pili
Usikuongea.
Gachagua usiende. Nataka mimi kama usiku wa manane, huyo mtu alikuwa anakudanganya, uite kama nikuwe kama PA wako.
Tikisa kichwa bwana.
Wewe ngoja kichwa yako.
Atingize yake.
Leo nimechoka sana, sina nini lakini
Endelea, endelea.
Hujakunywa muna. Hajakunywa
haya, Bwana Rais, Rais alijitokeza. Ruto ni mtu wa kujituma. Alijituma wakati wa Moi, akajituma wakati wa Kibaki, akajituma wakati wa Raila, akaenda mpaka Hague, akajituma mpaka Uhuru Kenyatta. Ruto akikalia kiti amekosa nini? Amekosa nini? Si wote Ruto akaela na anyorosha Kenya kwa sababu yeye ni daktari. Si ametubu Kenya? Si ametibu Kenya? Si ametibu Kenya? Si ametibu Kenya? Si Kenya imenyoroka? Kulikuwa na makanywele walikuwa wanajaribu kwa nywele nywele. Si ametibu? Walikuwa wanajaribu kuleta malaria na makunguri. Si amenyorosha? Ruto tibu Kenya. Na mimi si William Samoei Ruto, mimi kama siku wa manane kula hii tano, alafu hiyo ingine tena ukule, alafu ongeze ukule hii. Very good, very good. Very good.
Wuoyoga kamano.
Na nasema kila siku, one day one time, watu wameshachukua wakaona ati Raila ni Mungu. Na mi nasema kweli, most wanasemanga ati God the Father,
The son.
Si God, Raila the father.
ati God the nini what. Bwana, one day one time, one day one time hapa, one day one time utasema ukimaliza amen, amen hiyo maliza, ukimaliza tu amen hiyo hapa, tutangoja mwingine akuje.
Huyo father wenyu mdomo itakwama.
Hawa watu media watatoroka mbio, wataona kitu hawajawahi ona. Wewe sema tu hakuna, lakini sema tu hakuna, lakini hiyo siku itakuja.
Kwanza
Na hata useme vitisho juu wewe hujui maneno ya Mungu. Nasikia hapo? Lazima uweke Mungu mbele, alafu kila kitu yako itakuwa straightforward. Lakini kama huwezi, baba, unaweza ongea mara mia, mara milioni. Hata mahali ulikuwa unaenda kazi, ukifanya hiyo kazi unaona kama ni swara tupu. Point mimi naweza toa juu huyu mtu anaongea nyuma yangu, mwambie Lewi akuje hapa tuweke tao tao kama anajua siasa kuliko mimi.
akuja hata tuone sura yake. Hawezi.
Kuja wa ama nimwambie tu, niulize tu swali moja.
Ako njaa.
Niulize tu swali moja, the reason why Ghana ilipata independent first.
Ajui.
Kama anajua politics gani?
Nani?
Mtu anajua politics ya maandamano, hiyo ni politics.
Hakuna.
Politics ya maandamano hiyo ni politics. Hata ulize maandamano kina nani walileta, atajibu, atasema Raila.
Ajui.
Kwa 1954 Raila alikuwa kwa politics.
Obvious. Alikuwa spirit yake ilikuwa.
Wewe hakuna enda huko, hakuna kitu unajua. Wewe ni TikToker. Wewe you are a TikToker.
Spirit yake ilikuwa.
Wewe kikuja hapa na ukabila. Mtu anaomba ukabila kila siku, utamwambia nini?
Hakuna.
Hakuna. Wacha preach huko the word of ukabila.
Hiyo ni CBC material.
Hey.
Lakini nasema hivi, point ya mama yako. Ni ngoja hapo niongee. Ngoja hapo ya kwanza anaongea nikiangalia hata si member. Hebu songa, wewe ni member namba ngapi? Wewe ni member.
Songa.
Kwa siasa. Piga siasa, piga siasa.
Wewe ni member. Kuja basi unipige basi.
Haya, miwa microphone be wuo.
Kuja basi unipige.
Nipe basi
Unajua bangi zako.
Ken swaga siasa.
bwana miwa nini hapo sasa?
Sasa ujinga huko.
Songa swaga siasa. Wuo bwana, wuo wadhi bwana.
Songa bana tik bwana,
Bwana weka
Ken, umeji lazima tukue serious. Si lazima hao watu waweke hizi vitu wanaweka. Lakini si mtu akiongea, hati mtu unasikia yeye anaongea vitu zake na yeye si member ya Jacaranda.
Ni ukweli.
Wewe ni member ya Jacaranda wewe.
Haya, asante.
Hata saa hiyo ukishikwa nani atakusanyia pesa?
Wacha nipige siasa.
Hebu nini?
Kwa
Bwana wewe ni jaluo mwenzangu lakini tumia akili. Mimi sipendangi cross line za watu.
asante.
Wacha nimalize Ken. Lakini Ken lazima tukuwe na respect. Hata naweza kupea uongee. Lazima tukuwe na respect kwa watu.
Samia yeka Yesu.
Mimi hakuna mtu naongeangeleza vibaya mimi hapa.
Sawa.
Mimi nakupea respect hata kama wewe ni Enough bana.
Pole, pole, pole. Pole, pole, pole.
Bana, lazima tuongee Ken. No, hata kama mimi ni mtu wa Gachagua sijakataa. Yeye mtu anaongea, saa hii anapiga kelele hapo nyuma. Ken Masai tulikuwa tunaenda kwa maandamano, yeye alikuwa wapi?
Akwa.
Wewe ulikuwa kwenda kwa maandamano ya Raila.
Mulikuwa na wewe wawili.
Mtu anapiga tu pere pere pere. Hata na ID. Mtu anapiga pere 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 pere. Mwambie hata maandamano ya mwizi ilikuwa tarehe gani ajui. Yeye kazi yake ni ngenge ngenge ya matako yako.
Bwana wenu.
Saa hii tunajaribu wa vijana waingie kwa power kama 2027. Saa hii mali Ruto imefika na Wakenya ni ngumu. Mimi sijakataa, lakini so long as mtu anaweza ingia.
Wewe nyamaza hapo.
So long as mtu wewe utashika mimba saa ngapi na uko hapa saa 2?
Mayai na ngumu.
Unajua wa mama hao.
Oye, asanteni sana. Oh, kwa majina oye.
Sasa leo nakwambia taifa la Kenya, sasa leo tumefurahia, maana ile nyoka ilikuwa imeingia kwa nyumba, hiyo nyoka sasa tumeshaitoa.
Sawa, asiende huko, akuje hivi. Sasa
Mimi nashangaa Rigathi Gachagua alisema wakiunda serikali ambayo imekuwa ni serikali ya Kenya, ya Kenya Kwanza, mtu wa kwanza kumpeleka Bondo itakuwa ni Raila.
Wewe ndio kamera yako umetilt huko. Huyu mtu akienda hivyo ataendelea kusonga hivyo.
Mimi nashangaa saa hii imebadilika, Rigathi Gachagua ndo amepelekwa Mathira. Sasa mimi nasema hivi, shimo unayechimbia mwenzako wewe ndo unaingia ndani mwenyewe. Rigathi Gachagua, wewe mwenyewe chenye kimekutuma nyumbani ni maneno yako.
Songesha tu, weka mguu ndani, weka hapo.
Ulikosa hekima kwa maneno, ulikuwa unatukana mama zetu pale kwa parliament malaya, umekuwa ukiongea maneno ambaye haikuwa inafurahisha hata Mkenya. Sasa hii Rigathi Gachagua, wimbo yako ambaye tumekuwa tukiimba kila uchao imeshaisha. Saa hii sasa Rigathi Gachagua is no more in government, is no more in politics. Rigathi Gachagua, sasa wewe tumeshakusindikisha, umeenda Mathira. Saa hii sasa tumeshaleta kijana wetu handsome ambaye anajiita Kindiki. Ukiangalia Kindiki ni handsome, hata akitembea na bibi yake yeye ni handsome, eh? Ambaye ni ndugu ya Ruto, ambaye anajiita Abraham Kindiki. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, wewe hii nafasi ilikuwa ya Kindiki tanzia mwanzo, na ndo kwa maana imerudia Kindiki. So sisi tunasema hivi, Rigathi ameshaenda home, sasa Kindiki ameshaapishwa, na hiyo ndo sisi tulikuwa tunataka hivyo, maana tulikuwa tumechoka na wimbo wa